Now, former Deputy President Rigathi Gachagua now claims he was the man who convinced Mount Kenya voters to elect President William Ruto in the 2022 general election. Rigathi Gachagua says many residents were initially skeptical about Ruto's presidential bid, but he used his own political influence to win their trust. His remarks come just a day after President William Ruto insisted that he built his own support base in the region long before he met his former deputy.
The battle for political supremacy in the Mount Kenya region has taken a fresh twist, with former Deputy President Rigathi Gachagua claiming he was the architect of President William Ruto's overwhelming victory in the 2022 general election. Gachagua claims that many Mount Kenya voters had reservations about supporting William Ruto and that it took his personal intervention to convince the region that Ruto was the right candidate for the presidency.
Watu wetu walikuwa na wasiwasi na wewe. Waliona unaweza chaguliwa ndio, kwa sababu tulikuwa tumesema 10-10. Na watu ya eneo hili ni watu waungwana. Wakasema sisi kwa sababu tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi wacha tupe yeye. Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe. Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka.
His remarks come barely a day after President William Ruto dismissed claims that anyone made him politically acceptable in the region.
Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba. Ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia, na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja.
Gachagua also raised concerns over the upcoming Ol Kalou parliamentary by-election, alleging that the government has deployed a team of special security officers to intimidate opposition leaders and their supporters. He was speaking during a consultative meeting with grassroots leaders from Othaya constituency at his Wamunyoro residence.
Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana mmoja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli, wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu.
Clement Masombo, KTN.
Away from politics.